Michango kwa kila mwanachama, kwa sababu tukisema kila tatizo tudukue katika akaunti 5,000 5,000. Sasa hapo hapo kwenye 5,000 ndio shida itakapokuja kuanzia. Mtu bwana, kuna moja mitatu imetokea, mchango unahitajika, kila mtu anarudi kwa ile haitakiwi liwe ombi, ile haitakiwi ni lazima, yaani ile haitakiwi liwe ni ombi, kwa sababu kama tunakubaliana bana, ukitokea hivyo michango ni 5,000, ile ni lazima utoe, sio hiari tena, au ni hiari?
Hiyo ni lazima.
Yaani mimi sijaelewa hapo, labda imetokea nini, yani kuchangia nini?
Kwa mfano mtu anaumwa, mwanachama kama hivyo, labda anaumwa au anauguliwa, anahitaji, yani inapaswa achangiwe pesa. Lazima kuwa kuna limit ya kwamba jamani, mchango ni shilingi kadhaa, lakini katika shilingi kadhaa mnakubaliana, kuna mwingine anataka kutoa kwa hiari.
Unajua hapo changamoto hapo katika kuchangia na kujaje? Unajua the way kadri siku, mfano labda kikundi kilichoanza tangu kikundi kimeanza, mtu labda kila siku alikuwa anatoa hela, ndivyo ile 5,000 ya kiingilio ametoa kila mwisho wa mwezi, sijui kila baada ya mwezi, baada ya wiki 2,000 anafanyaje, anakuja anatoa. Leo shida imetokea, au sio bwana? Kwa nini tuanze kushikana mashati tena hali ya kuwa huyu mtu ni mwanachama?
Chama muhimu.
Unaona bwana? Mimi ninachokiona ule labda ni mwezi au ile wiki ambayo tukio limetokea, mwenzetu tukio limetokea, hela haraka sana kwa yani, tena hii jambo jamani, inabidi yani iwe faster sana. Mwenzetu katokea anaumwa au anahitaji msaada kutoka kwetu sisi hapa, na viongozi washahakikisha kwamba kweli tatizo limemtokea mwenzetu, yaani haraka sana bila hata kuanza kuambiana sijui fulani tuanze mchango hivi na hivi. Hapa hela inabidi itoke sasa isaidie mtu. Alafu iko hivi, labda ndani ya ile wiki inabidi kama ni 2,000 mbili tulikuwa tunatoa mwisho wa wiki 2,000, inabidi watu waambie jamani, kutokana na akaunti yetu imekuwa nyepesi kwa kiasi kilichotoka kwenda kwa mwenzetu, wiki hii inabidi tuongeze 2,000, inabidi tutoe 4,000 kila mtu. Nadhani itakuwa njia nzuri zaidi, lakini eti imeanza kutokea mtu mwenzetu anaumwa, tuanze kushikana shikana 5,000 5,000.
Kuna nini kutoa hela hiyo inawezekana kwa ni kutoa hela kwenye akaunti, ila ule mchango kama imewekwa ni 5,000, ile 5,000 itaendelea pale pale kwamba yaani si mwenzetu ashafanikiwa kwenye jambo lake, kwa ile 5,000 inarudi pale pale, bwana wewe unadaiwa mchango, mtu ameumwa hujachangia.
Kabla 5,000 tunamshangaa.
Lakini kwamba yani sawa mtu anaumwa tusubiri mchango, hamna, hatusubiri.
Kila mtu akiumwa akienda kutoa kule inatoka sababu kila siku hela unatoa.
Yaani mtu anaumwa tusubiri tushikane mashati. Tunatoa, lakini sasa wewe utaambiwa bwana wewe kuna ile 5,000 unadaiwa.
Sawa. Sawa.
Eh.
Yaani kwa mfano labda ni ile wiki inabidi ile wiki sababu mtu kafariki, baada ya 2,000 mtu kutoa inabidi mtu atoe shilingi ngapi?
Eh. Eh.
7,000 pamoja na shilingi 7,000.
Eh, ile 1,000 hapo sasa.
Alipe deni kwamba ya, lakini ile ikiwa ishaenda kule.
Eh. Hamna, sisi hatushikani mashati kwenye matatizo. Yaani kwenye matatizo mtu yaani yule mtu yupo hospitalini tuanze kushikana mashati hadi tuchelewe. Hamna, tunatoboa hela yetu alafu baadaye tutairudisha.
Na ikatokea sasa mtu amekiuka kati ya haya ambayo mmekubaliana nyie, nini kinamfuata?
Eh.
Alafu sasa hapo ni kuna baadhi ya magonjwa. So unauma tu UTI.
Ndio maana tumesema mtu yuko hospitali, maana yake mtu kama amelazwa hospitali ngoma ni serious.
Ah. Mtu kama amelazwa hospitalini amegongwa labda na pikipiki, amegongwa na gari, ndio tutajua kabisa.
Mtu ameenda zahanati amepewa nini FP.
Jamani, kuna matatizo tunapozungumzia matatizo ni ile gharama ambazo zinaanza labda 100,000 kwenda mbele, ambazo unaweza kuziafford.
Jamani,
Bwana mwanachama wetu ama mtu fulani yupo hospitalini fulani, yupo kwenye hospitali fulani, amelazwa hospitalini.
Lakini sio 50,000 tu jamani.
Basi sisi tunaenda hospitalini kule.
Namna hiyo.
Eh.
Huo mzigo wako pale.
So kama eti wewe upo nyumbani kwako unaumwa, alafu ndo tukuchangie.
Mtu ana UTI tu anakuja na karatasi lake la UTI kujifoje, nataka mchango kweli.
Tujue upo hospitali gani?
Mtu atoboi kweli.
Yaani tujue upo hospitali gani?
Na sasa hivi tutakuwa tuna mpango kama mtu yuko hapa Dar es Salaam, hata kama yupo nyumbani, tutakuwa tuna kawaida ya kuhakiki.
Eh.
Ya kuna kuzuru ni sahihi, hiyo ni kazi yenu
Eh. Eh.
Jamani, wewe unahakiki hapa Smile kupiga simu na huko ulienda.
viongozi.
Au hujaenda kwa au unaongea
Ameenda shemeji ametuwakilisha. Shemeji si ametuwakilisha.
Sasa huyu mimi sijaenda, lakini mawasiliano muda wote.
alienda.
Ameenda huko.
Mimi kati ya watu ambao kati ya watu
Ndio maana nasemaje?
Pigia simu usiku mmebana kaenda.
sikiliza nikwambie, kati ya watu ambao walikuwa wanawasiliana naye mpaka usiku wa manane, mtu wa kwanza kuwasiliana naye ni mimi hapa.
Alienda sasa.
Kwenda sikwenda. Lakini mtu kama unasema bwana, niko hapo zawe moja, kuna moja mbili tatu inaendelea. Kuna shida gani?
Kikubwa maokoto.
Aya, lolote leo unamsikiza jamani, mimi naenda simwasikia.
Tuache kusema na kupasua kichwa, endelea mambo.
Endelea na kikao bwana.
Mm.
So kurutumu nitakutimua, unaonekana bado hujala. Okay. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri limeisha.